Akizungumza wakati wa uzinduzi wa maadhimisho ya miaka 58 ya uhuru na miaka 57 ya Jamhuri, mkuu huyo wa mkoa amesema kuwa adhabu hiyo haitaishia kwa bodaboda peke yao, bali hata abiria watakaokutwa wamebebwa mishkaki wanapaswa kukamatwa na kuwekwa rumande.
Tunapokamata bodaboda amevunja taratibu, ikiwemo ubebaji mishkaki, hata wale waliobebwa tuwachukulie hatua. Na kwa maelekezo yangu, wale cha kwanza kabisa mahabusu.
Baadhi ya bodaboda waliozungumza na EATV kuhusiana na agizo hilo la mkuu wa mkoa wamemshukuru kwa hatua hiyo inayolenga kuimarisha usalama wao na abiria wapo barabarani na kudai kazi yao imekwisha onekana kama ya kitapeli kutokana na baadhi yao kutotii sheria.
Sasa hivi ilikuwa ni kama sehemu mojawapo ambayo imekuwa ni sehemu ya kukutana matapeli, majambazi wameingia mle, watu hatuna chochote barabarani, yani tumekuwa ni mwingiliano tu.
Wateja wengine wanalalamika, mara wanaibiwa simu, mara mikoba nini, hajulikani nani bodaboda nani si bodaboda.
Nikiripoti kutoka Bukoba, Lilian Rugakingira, EATV.